Hivi karibuni kumeibuka tabia ya baadhi ya madereva wa magari ya abiria kuwashambulia au kuwatishia askari wa usalama barabarani wanapotekeleza wajibu wao wa kusimamia sheria za barabarani. Hivi karibuni mliona kule mkoani Mara, wilaya ya Bunda, askari ambao walikuwa wanatimiza wajibu wao, dereva basi na baadhi ya abiria wasio wema wakawashambulia. Lakini pia Dodoma pale wilaya ya Bahi kuna dereva wa basi moja la kampuni ya Esther alisimamisha gari na kumtolea maneno ya vitisho askari aliyokuwa amesimama barabarani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa onyo na angalizo kwa madereva ambao jeshi la polisi na serikali imewapa leseni za kuendesha magari ya abiria barabarani, alafu wanatoa vitisho kwa wasimamizi wa sheria ambao wanatekeleza wajibu wao wa sheria kwamba waache tabia hiyo na wajue wajibu wao ni kuendesha vyombo hivyo kwa kusimamia sheria za barabarani. Na hatutasita kuchukua hatua kali kwa dereva yoyote ambaye atafanya vitendo vya kumdhuru askari anayetimiza wajibu wake. Dereva amesomea kazi yake ya udereva na ni kazi hiyo ya utaalamu. Anaongozwa na miongozo ya shughuli yake ya udereva. Yeye hapaswi kuongozwa na mtu mwingine ambaye haendeshi kile chombo. Sasa anapokuwa amebeba abiria, alafu abiria sasa ndo wanamlazimisha afanye mambo mengine ambayo ni kinyume cha sheria na taratibu, hilo ni jambo ambalo bado dereva ataendelea kubeba wajibu wake wa uzembe.